Okay, kwa kwanza kabisa tuanze na swali langu la kwanza. Ni nini ambacho mmekiboresha kuelekea kwenye mechi ya Yanga, kwa maana mechi tano za mwisho mmeshinda moja dhidi ya Tabora na mkasare mechi nne. Sasa ni nini ambacho mmekiboresha kuelekea kwenye mchezo wenu wa nyinyi na Yanga?
Tukao nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nadhani kama ulivyosema katika michezo mitano tumeshinda mchezo mmoja, minne tumetoa sare. Lakini kama unafahamu ligi ni ngumu, imefikia hatua za mwisho. Kila mmoja anapambana kutafuta matokeo. So matokeo hayaji kirahisi. Matokeo lazima ujipange, upambane. Kikubwa kwamba nashukuru vijana wangu wanapambana. Kwa hizo point ambazo tumepata, basi tunajipanga kuhakikisha kwamba mchezo unaofuata tupate matokeo mazuri pia.
Sawa, na nini malengo yenu ya msimu huu yalikuwa ni yapi na je, yametimia au la?
Mimi nimeingia katika naweza kusema pengine raundi ya pili. Kwa hiyo siwezi kujua uongozi malengo yao ulikuwa nini, lakini kikubwa ni kwamba nadhani hakuna asiyefahamu kwamba timu yote inapokuwa inaingia kwenye ligi malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanashika nafasi za juu. So bado tunaendelea kupambana, hatujawa katika position mbaya sana, tunapambana mwisho wa siku tuhakikishe kwamba timu inakuwa katika nafasi za juu.
Na ni yapi malengo yenu msimu ujao? Mmeshaanza usajili au la?
Kuna baadhi ya wachezaji ambao pengine tunaanza kuangalia, lakini kikubwa ni kwamba msimu ujao nategemea utakuwa bora kama tutakuwa tupo kwenye ligi. Inshallah Mungu atasaidia tuwepo na kisha kwamba tutafanya usajili mzuri kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji ambao wanaweza kuifanya kikosi kikawa katika ubora zaidi ya msimu huu.
Sawa kocha, na je, mnaionaje ligi kuu msimu huu? Je, ina ushindani kama msimu uliopita au ikoje?
Ligi imekuwa ngumu, ina ushindani kwa maana kwamba kuna timu ambazo zinawania ubingwa, kuna timu ambazo zinawania nafasi za kuanzia nafasi ya tatu, ya nne, kuna timu ambazo pia zinapigania kushuka daraja. Kwa hiyo ligi imekuwa yenye ushindani mkubwa sana. Hata mpaka hivi sasa huwezi jua timu gani itashuka daraja kwa sababu kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba anapata ushindi.
Okay, sawa. Ni nini sasa mpango wenu wa kukusanya, kwa sababu mpango wenu kukusanya pointi ugenini unakwenda vizuri. Na je, mtaendelea na ushindi dhidi ya Yanga au la?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu kama unafahamu kwamba Yanga hivi sasa wao wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata ubingwa. Na sisi tunapambana pia kuhakikisha kwamba tunasogea nafasi za juu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa mechi ya aina yake na kusema kweli.
Sawa kocha, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na asante sana.
Shukrani sana.